Wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wa dha'at binurika al-ufuq, fanahnu fi dhalika ad-diya'i wa fi an-nuri wa subuli ar-rashadi nakhtariqu. Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika majalis yamepakata wanazuoni wengi na mashekhe wengi huku mbele, ndio maana tukakimbia huku mbele tukakwenda mstari wa pili, lakini kwa ishara na ruksa ya wenyewe, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa namna tulivyoambiwa, inshallah nitazungumza kwa uchache zaidi ili wanaofuatia tufaidike na wao zaidi. Majalis kama haya ni majalis ya nuru. Majalis kama haya ni majalis ya aliyokusanyikiwa ambaye mwenyewe ni nuru. Na nuru kama hii ilikuweko na itakuweko, na bali ilikuweko kabla ya nuru mwenyewe kudhihiri, ambaye kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nuru kama hii ilihifadhiwa kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuja katika ulimwengu. Hata alipoulizwa Mtume, mata kunta nabiyan, alisema wa Adamu baina ruhi wal jasad. Na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallama asema inni la khatamun nabiyina wa inna adama la munjadilun fi tinatihi. Sema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi hakika inni inda Allahi la khatamun nabiyyin, mimi kwa Mwenyezi Mungu hakika ndio mwisho wa mitume, na huku mimi nikiwa kwa Mwenyezi Mungu ndio mwisho wa mitume. Wa inna adama la munjadilun fi tinatihi, na bado wakati huo Nabii Allah Adam bado yuendelea kuumbwa, bado Nabii Allah Adam hajaumbwa, lakini mimi tayari nishakuwa khatamun nabiyyin. Nuru ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa iko kabla ya Nabii Adam na kabla ya kudhihiri kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, na nuru kama hii ikahifadhiwa kwa mitume na ikatembea kwa mitume, bali hata baadhi ya wanazuoni wasema kwamba Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam alipotupwa motoni na kutoka salama, katika sababu ya kuokoka kwake ni kuwa alibeba nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nuru kama hiyo ikatembea ikatembea mpaka ikafika kwa babu yake Abdul Muttalib, mpaka ikafika kwa babake Abdullah. Mpaka wenye kueleza kisa maarufu wasema kwamba Abdul Muttalib alikuwa ni mtu mwenye mali, lakini Mwenyezi Mungu hakumruzuku watoto kwa muda. Akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amruzuku, awaruzuku watoto, na akaweka nadhiri kwamba nitakaporuzukiwa watoto na wakafika 10, basi nitaweka nadhiri kwamba katika watoto wangu nitamchinja mmoja. Kisa kirefu, lakini nitakueleza kwa haraka. Mwenyezi Mungu akawaruzuku watoto 10 na akataka kutekeleza ile nadhiri yake, na mtoto wa mwisho akawa ni Abdullah, babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio alikuwa ni katika watoto wanaopendwa zaidi na Abdul Muttalib ni Abdullah. Basi katika kupiga kura kwake ni nani atakayechinjwa, kura ikamtokea nani? Abdullah. Akawa Abdul Muttalib ampenda, lakini hakuna namna, ni nadhiri ameiweka. Akaenda katika wale watabiri kwa wakati huo, akaambia la, usimchinje, jaribu kufanya tena kura baina yake yeye na ngamia. Manake kwa wakati huo hakuna kitu chenye thamani kama. Akachukuliwa Abdullahi yani kama kufanya fidia, akalinganishwa baina yake yeye na ngamia, ikipigwa kura bado yarudi kwa nani? Kwa Abdullahi. Ngamia 10 za kwanza, akasema pigeni tena, zikaongezwa 10, ngamia 20. Kipigwa kura bado yarudi kwa Abdullahi, ngamia 30, 40, mpaka zilipofika ngamia 100 ndo kura ikatoka kwa ngamia. Mtume akatolewa fidia ngamia 100. Kwa nini Abdullahi hakuchinjwa? Kwa sababu alikuwa ameibeba nuru ya Mtume katika mgongo wake. Ikawa Mtume bado asubiriwa, haezi kuondoka Abdullah, na huku nuru ya Mtume bado iko kwake, mpaka alipodhihiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nuru hii ikaendelea ikadhihiri mpaka siku ya kuzawa kwake, na ikaonekana mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza kwamba mamake alipomzaa aliona nuru, nuru kama hiyo ikaenea katika kasri za Shami na Busra, na nuru kama hii ilishuhudiwa na masahaba.
Wenye masahaba wenye kueleza sema walikuwa wakimsifu Mtume sallallahu alayhi wasallama na wakisema inna wajhahu kalqamar, uso wake Mtume tu sallallahu alayhi wasallama walikuwa wakiuangalia ni kama mwezi. Sayyiduna Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema kwamba hakuna siku Madina iliyoingia nuru iliyong'ara kama siku aloingia Mtume, na hakuna siku Madina iliyokuwa na huzuni na ikawa kuna giza kama siku alokufa Mtume. Sasa nuru kama hii ikatembea ikatufikia mpaka kwetu sisi ummati Muhammad. Ikiwa sisi hatukumuona Mtume, hatukuiona nuru ya Mtume, lakini Mtume ametupa bishara. Nikimalizia kwa yule anayetaka kuona nuru kama hii, kwa kisa maarufu cha Sayyidatina Aisha alipokuwa akishona ile uzi, sindano ilipoanguka, alipoingia Mtume akaona mwangaza, mpaka ule mwangaza ukamfanya yeye kuona nini ile sindano. Kwa haraka haraka Sayyidatina Aisha alipoona ule mwangaza akitahamaki ni Mtume, akamwambia ma adwa wajhaka ya Rasulullah, uso wako ni mzuri, watoa mwangaza ulioje ya Rasulullah. Mtume akamwambia alwailu liman la yarani, nuru kama hini itakuwa ni hasara kubwa mtu ambaye kwamba hatoona nuru kama hini. Sayyidatina Aisha akamwambia Mtume, ya Rasulullah, nani ambaye hatoona nuru yako namna ulivyokuwa ni mzuri? Akasema man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, yule ambaye kwamba atasikia jina langu na asinisalie. Na sisi alhamdulillah tumewekewa majalis kama haya katika fungo sita, haipiti siku ila na sisi tumsalia Mtume. Kwa hiyo tutaraji na sisi tuione nuru ya Mtume, tuwe pamoja na Mtume kama namna tulivyodhihirisha mahaba yetu, na tuwe pamoja na yeye peponi. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu.